Serikali inatarajia kukamilisha ujenzi wa mradi wa umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Makambako hadi Songea ifikapo mwezi Julai mwaka 2017. Akizungumza na wakandarasi wanaojenga njia hiyo ya umeme, Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amesema mradi huo unalenga kuwaunganisha wateja wapatao 22,700. Taarifa ya mwandishi wetu Christopher Philemon inaeleza zaidi.
Kupitia mradi huo, wilaya ya Ludewa mkoani Njombe na mkoa wa Ruvuma utakuwa umeunganishwa na gridi ya taifa.
Mradi wa Makambako unatarajiwa uhudumie wilaya za Ludewa, Njombe yenyewe, Songea mjini na vijijini na Mtumbo na maeneo ya jirani. Kwa ni mradi muhimu sana. Lakini pia tunatambua kwa mkoa mpya wa Njombe na mkoa wa Ruvuma kama ambavyo taarifa imeeleza, matumizi ya umeme yalikuwa ni gharama kubwa sana, hasa kwa Songea ambapo alikuwa anatumia mafuta. Kwa hivyo tuna imani sasa kwa kutumia umeme huu wa Tulila wa maji utapunguza sana gharama za uendeshaji wa shirika letu la TANESCO, lakini hata kwa watumiaji wenyewe.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini anasema kuwa lengo la serikali ya awamu ya tano kufikia 2025 Watanzania wote watumie umeme.
Ndugu zangu, niseme tu matarajio ya serikali hii ya awamu ya tano ni kwamba ifikapo mwaka 2025 Watanzania wote watumie umeme. Kwa hiyo vijiji vyote viwe vina umeme. Sasa kama tunatarajia vijiji 120 tu kwa miaka hii mitatu minne, vilivyobaki tutafanya nini? Kwa lazima tufanye kazi usiku na mchana ili vijiji 1120 tulivyosema ifikapo mwaka 2018 katikati tuwe tumeshavipatia umeme.
Msimamizi wa mradi huo Bwana Didas Lyamuya anasema kuwa kazi ya ujenzi wa njia ya umeme inaendelea.
Njombe na mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Njombe na wilaya ya Ludewa, wilaya ya Songea vijijini, Songea mjini pamoja na Mbinga na Namtumbo. Mradi huu umelenga katika kuwasambazia vijiji 120. Jumla ya wateja 22,700 wataunganishwa. Mradi huu, ili kutekeleza mradi, umegawanyika katika mafungu makubwa matatu.
Christopher Philemon, TBC, Njombe.